Hofu imewagubika wasimamizi wa hospitali ya akili ya Mathari kuhusiana na kile wanasema ni njama ya unyakuzi wa ardhi ya hospitali hiyo. Hii ni kutokana na shughuli fiche zinazoendelezwa eneo hilo. Ben Kirui anatuarifu zaidi.
Katika barabara kuu ya Thika, eneo hili la Mathari, kuta za bati zinaonekana wazi kuzingira kipande cha shamba linalomilikiwa na hospitali ya Mathari. Kwa chini ya miezi miwili, ardhi hii iliyo nyuma yangu imezingirwa na kuta tayari kwa shughuli ya ujenzi. Hospitali ya Mathari ambayo inadai umiliki inasema kuna njama ya unyakuaji na watu wasiojulikana.
So wakianza tu kuwa najua ni nini wanataka kuweka hapo. Sasa walikuja maaskari hapo depot, police depot walikuwa wanasema hiyo ni shamba yao. Mento pia hospital walikuwa wanasema hiyo ni shamba yao. At long last NMS walichukua.
Hii mabati ilianza kujengwa Desemba. Desemba wakakuja waka break. Break ikaja wakarudi about 3 weeks back, wakarudi wakaifence, lakini sana sana mi naonaga inafensiwa usiku.
Kuletwa kwa watu wasiojulikana kulizua hali ya mshike mshike, lakini wakaazi walikuwa wana malalamishi tofauti.
At first hawakuwa wanatuongelesha, lakini vile watu wa kijiji walileta shida, wakafukuza wafanyikazi wao. Sasa wakaajiri wafanyikazi wa kijiji. Waliambiwa ni Grogan inakuja hapa, mara stage, mara soko.
Tulikuwa tunaenda kucheza ball hivi, so kidogo ndio tunaona gari imekaa, watu wanataka kuanzishwa job, tukasema ni nini vurugu, hao vijana wa hiyo mtaa tukawatoa mbio. So ndio tukaingizwa job, tukaambiwa hapa inataka kufensiwa, so hatukujua ni nini. Sasa vile vijana wako idle na nini, si tukaambiwa tuingie job.
Takriban wakazi wa eneo hili la Mathare 400 walipewa vibarua na watu wanaosemekana kutoka shirika la NMS.
Shamba inasemekana ni ya NMS ilikuja kafensi, wakaanza kazi. Sasa hatujui ni nini inawekwa hapo. Mara inasemekana ni garage, mara inasemekana ni hospitali, mara inasemekana ni hizi nyumba za Agenda 4 za Uhuru.
Na iko watu walikuwa wanajiuliza tu, mbona haijawekwa nini signboard ya kuonyesha hii ni nini inataka kujengwa. Tukasema itawekwa tu. Sasa huwezi jua utauliza nani.
Usimamizi wa hospitali ya Mathari imeandikia barua Wizara ya Afya na Ardhi kulalamikia njama ya unyakuzi na watu wasiojulikana.
Hii shamba inasemekana ni ya gava, so mali kama hapo depo nini hiyo hii shule nini hospitali inaitwa Mento, wana claim bado shamba yao iko hapo. Police depot pia wana claim shamba iko hapo, so si ni watu wa kukaa tu, hatuwezi jua sofa ni nini.
Na huku usimamizi wa hospitali ukisubiri majibu kutoka kwa Wizara ya Ardhi, imesema itapambana hadi mwisho kuokoa ardhi yao. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.